Baada ya kuwasili jijini Kigali, Rwanda, ambako anatarajiwa kumwakilisha Rais William Ruto katika maadhimisho ya 30 ya mauaji ya kimbari yaliyotokea mwaka wa 1994, Naibu Rais Rigathi Gachagua alianza kwa kukutana na Wakenya zaidi ya 400 wanaoishi na kufanya kazi ughaibuni. Naibu Rais akitumia fursa hiyo kuwarai kuwekeza nyumbani na haswa katika mpango ulioasisiwa na serikali ya Kenya Kwanza wa nyumba za bei nafuu kwa wote.
I call on you to join us in focusing on key sectors that are integral to our nation's development, as well as offer promising opportunities for investment, mainly in the better priority areas of agricultural transformation, micro, small, medium enterprises, housing and settlement, the healthcare program, digital superhighway, and the creative economy.
Kuhusu hali ya kiuchumi nchini, naibu rais amesema kutokana na bidii ya Rais William Ruto, uchumi wa taifa umeimarika kwa kiwango kikubwa, hali ambayo anasema imechangiwa na mazingira bora ya kufanyia biashara.
Kenya is great again. First and foremost, we do have political stability, and everybody now is busy. Politics are down. There is no maandamano. And we are back to the right trajectory in terms of economic development. That is political stability.
Gachagua vilevile amezungumzia ufanisi wa serikali akiorodhesha kupanda kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani, ajira kwa walimu 56,000 ili kupiga jeki sekta ya elimu nchini na mpango wa maendeleo ya serikali.
When we came in, the cost of fertilizer was 7,000. We reduced it that year to 3,500. As a result, we used to produce 40 million bags of maize. We did over 66 million bags of maize. And because it was very, very successful, we reduced further to 2,500 this year and gave many suppliers. The issue of the reported fake fertilizer is a small issue because the quantity involved is negligible.
Mkutano huo ulihudhuriwa na Katibu Mkuu wa Idara ya Mataifa ya Nje Roseline Njogu, Balozi wa Kenya nchini Rwanda Janet Mwawasi, wabunge na viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Kenya.
During these engagements, Kenyans have raised various issues, key among them being Kenyans in distress who require government intervention, challenges experienced in consular services that I'm glad to report that are currently being sorted out.
We want to continue engaging with you. And what I'm here to say today is that we want to engage with you as far as democratic processes are concerned to ensure that we are increasing the suffrage of Kenyans. We want to engage with you as far as the diaspora policy is concerned. We are finalizing a strategy for the portability of social security.